Waajiri na maafisa watakaobainika kusababisha kuwepo kwa watumishi na mishahara hewa, hatutawavumilia. Tutachukua hatua kali, tena kali kweli kweli, za kinidhamu, za kisheria, kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za kinidhamu tulizonazo. Eneo lingine ni waombe waajiri wote wakamilishe zoezi la kusafisha taarifa za kiutumishi na mishahara ili kuondoa mianya ya kuwepo kwa watumishi na mishahara hewa kwenye orodha ya malipo ya mishahara. Kwa maelekezo na maagizo hayo niliyoyasema, serikali sasa imeamua kutekeleza ahadi yake ya kuajiri watumishi wengine 32,604 waliobakia ili kutimiza idadi ya bajeti ya mwaka 2021/2022. Na agizo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kabla ya mwisho wa mwaka huu wa fedha mchakato wa ajira hizi uwe umekamilika. Na mchakato huo unaanza leo kwa tangazo hili ambalo ninalitoa kwenu hapa ofisini kwangu. Niseme tu, taarifa hii ninayoitoa leo ni hatua ya kwanza ya mchakato wa kuhakikisha utekelezaji wa ajira hizo unakamilika kabla ya mwaka wa fedha wa 2021/2022 haujaisha. Utekelezaji wa ajira hizi nitakazozitamka leo utaigharimu serikali ya Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 26 milioni 297 laki 541 na 175 kwa mwezi, sawa na fedha za Tanzania bilioni 315 milioni 570 laki 494 na 100 kwa mwaka. Kwa hiyo pap, ajira hizo zimeanza na waajiriwa wako kazini. Hii ndio gharama ambayo Mheshimiwa Rais ameridhia na ametoa kibali. Fedha hii lazima itafutwe na imekwisha kupatikana. Tunachosubiri watoto wa Kitanzania waingie kwenye mfumo wa ajira na fedha hii itatumika kwa ajili yao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu.